Unajua mimi ni mtu ambaye huwa napendelea sana mechi za over 2.5 na nakiri kwamba kuna njia nyingi za uchambuzi, kuna mamilioni kuna maelfu ya jinsi gani ya kuchambua over 2.5, kuchambua nani anashinda. Sasa leo naenda direct, naenda kukuonyesha jinsi gani unaweza ukachambua over 2.5, na kama ndio mara yako ya kwanza unatembelea katika chaneli hii, hakikisha una subscribe. Ukisha subscribe, gusa alama ya button. Kila nitapotoa video na uchambuzi, basi itaweza kuonekana hiyo video na utaweza kuitazama na ukafaidika. Twende nikakuonyeshe jinsi gani unaweza ukachambua hayo matokeo. Cha kwanza tunahitaji tuwe na website bora nzuri ambazo zitatupa mwangaza wa kuelewa mechi gani inaweza ikatoa over. Alafu pili, tutajiridhisha sisi wenyewe kwa kuchambua sisi wenyewe kwamba hiyo mechi kweli inatoa over. Tukishathibitisha sisi na wale watu, basi mechi hiyo itakuwa ina asilimia kubwa ya kutoa over 2.5. Nadhani nimeeleweka. Kwanza tutaanza kwenda kuangalia machaguzi. Baada hapo tutaenda kuangalia jinsi gani mechi kweli inaweza ikatoa ama ina asilimia fulani ya kutoa. Twende. Mtu wa kwanza nitaenda kumwangalia huyu Football Prediction. Tunaifahamu hivi majuzi nimetoka kuifanyia review. So huyu kaweka tu mechi chache za England. Kwa hiyo tunaweza tukakliki view prediction hapa. Tukisha click view prediction hapa tunaweza kuangalia hii mechi ya Crystal Palace na Fulham ameweka magoli mawili. Umeona kuna mechi ya Liverpool na Leeds. Liverpool na Leeds hii ameweka 3-1. Kuna mechi ya Brentford na Tottenham. Brentford na Tottenham ameweka 2-2. Kuna mechi ya Man City, Sunderland pamoja na Man City. Hii ameweka Man City ashinde 3-0. Okay, tumeshaona hivyo mechi zote za leo kasoro ya Crystal Palace tu ndio ina over 1, lakini mechi zote zina over 2.5. Tutatoka tutaenda kwenye Foribet, tutaenda ku search Foribet, huyu hapa. Twende kuangalia ni yeye kawekaje mechi ya Crystal Palace. Kaweka over 2.5, yani Crystal Palace ashinde kwa Fulham. Liverpool na Leeds over 2.5, Tottenham na Brentford, Brentford na Tottenham over 2.5, Manchester City over 2.5. Okay, tumeshaona hicho kitu. Tutaenda kuiangalia pia mechi ya Leicester. Okay, mechi ya Leicester. Mechi ya Leicester nayo hivyo hivyo magoli matatu. Angalia kwa makini jinsi gani naweza nikatoa uchambuzi ambao uliokuwepo mzuri. Sasa mechi zikiwa nyingi ndio utapata option ya kupata mechi nyingi. Haya, tumeshaona baadhi ya mechi fulani, tutaenda kujiridhisha ama kwenda kuangalia, je, ni mechi gani sahihi ambayo ninaweza nikaifanyia uchambuzi. Umeona eh? Japokuwa kwenye football hakuna uhakika asilimia 100. Tutaenda kuangalia mechi ya Crystal Palace na njia ambayo tutaenda kuitumia hapo, tutaenda kuitumia uchache wa magoli mechi zilizopita. Kama mechi zikionekana zina magoli machache mechi iliyopita, basi mechi hii ya leo itaweza kutoa over, na kama kule wameweka over, basi tutaweka over. Tutaangalia mechi ya Crystal Palace na Fulham. Crystal Palace na Tottenham alifungwa goli 1-0, lakini mechi iliyofuata matokeo yalikuwa magumu kupata. Crystal Palace tunawafahamu. Lakini West Ham na Fulham, Fulham alishinda goli 1 dhidi ya West Ham, Fulham alishinda goli 1 dhidi ya Nottingham Forest. Kwa hiyo utaweza kuona mechi hizi mbili, hapa pana uchache wa magoli, hapa pana uchache wa magoli, kwa sababu hii mechi iliisha kwa mapenalty. Nadhani walienda mapenalty, kitu kama hicho. Niangalie, nilijiridhisha. Hii after penalty, na maana hiyo walienda 1-1, pia matokeo yalikuwa magumu. Lakini hii pia haijatoa matokeo mengi na hii pia haijatoa matokeo mengi. Kwa hiyo kwa hapa tunaweza tukasema mechi hii sio over 1 2.5, hata over 2.5 unaweza ukaweka, na hii ndiyo tips yetu ya leo ambayo itakuwa ni bora sana. Na huku chini tutaweza kuona correct score yake 2-1, matokeo yako mengi. Hii hapa matokeo haya, hii hapa matokeo haya, Crystal Palace akiwa ugenini, lakini tutaenda kuangalia Crystal Palace akiwa nyumbani bado Matokeo yanakuwa hivi. So kwa mtu ambaye una njaa sana ya matokeo, yani hii ni over 1.5 goals. Hii over 1.5 goal hii hapa over 1.5 goal, na naweka notification hapa hapa over 1.5. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo ya kwanza tumepata haya matokeo ambayo ni mazuri sana. Tutaenda kuangalia mechi ya Liverpool na Leeds, tutaangalia uchache wa magoli. Yani ile mechi ya Crystal Palace kwa mimi hapa, mimi mwenye mtu mwenye kiburi changu huwa naweka mpaka over. Mechi hii Liverpool alishinda goli 2, alishinda goli 2, alishinda goli 2. Mechi nyingi sana anatoa goli 2, goli 2, lakini pia Leeds alitoa 1-1, lakini Leeds tunaona ana uwezo wa kufungwa na mechi iliyoshinda iliyoisha iliisha 3-3. Kwa hiyo hii ni mechi namba 2 ambayo inaweza katoa over 2.5. Hii hapa over 2.5, japokuwa tutaiweka pembeni kwanza, tutafute mechi nyingine kwanza. Mechi ya Tottenham, Brentford na Tottenham. Tutaingia hapa. Hii tumeweka pending Brentford na Tottenham. Tottenham walipata magoli machache, Brentford walipata magoli mengi, Tottenham walipata 2-0, 2-0. Hii mechi inawezekana pia ikawa na over 1.5, over 2.5, lakini bado yaani mechi ambayo mpaka sasa hivi tumeona kwa kiwango kikubwa ina uwezekano wa kutoa magoli ni ile mechi ya Crystal Palace. Sunderland na Leeds hapa tunaweza tukapata tunachokitaka. Man City 2 hii hapa 1-2 na Nottingham, lakini 3-3 bila. Baada ya matokeo ni mengi. Haya matokeo sasa inaweza kaja na GG. Kwa hiyo goli 2 inaweza katoka. Hii inaweza katoa magoli 3. Sasa hizi bado tunakuwa bado hatujaingia kwenye ile list kwamba tuweke mechi over 2.5 hizi. Hatujaingia kwenye ile list. Kwa hiyo bado. Okay, kuna simu ilikuwa inaingia. Sasa tutaenda kuangalia mechi moja kama unakumbuka ni mechi ya Leicester City. Hii hapa Sheffield United pamoja na Leicester hii. Tutaenda kuangalia head to head hapa. Stoke na Sheffield alishinda, Leicester alishinda na Derby County. Hii hapana. Hii yani inamaanisha kwamba sio kwamba itoi, inamaanisha kwamba ina uwezekano wa kutoa na inawezekana isitoe. Kwa hiyo kwa sababu kule leo mechi ambazo walizoweka, kuna mechi ya hii Beta Jerusalem nimeona kule pia wameweka kwenye vitibeti. Nitaenda kuiangalia kama inatulizisha. Sasa hizi zingine zinaweza zikatoa ama zisitoe. Kwa hiyo hapa moja kwa moja tutaenda kuiweka tu mechi moja ya Crystal Palace over 2.5 hii hapa na Fulham over 2.5. La, tukitaka tuongezee tutaenda kuongezea mechi ya Man City. Hii tutaenda kuweka over 2. Kama tukiweka hii over 1, hii tuende tukiweka over 2. Ngoja kwanza nikaweke kwanza mkeka nione nawekaje. Hapa ndipo sasa mbona tumefeli? Kumbe tumefeli matokeo, tumelazimisha. Umenielewa? Sijui hao mimi nimelazimisha kwa sababu ni lazima tufanyeje? Tupate mkeka. Kama hapo tumeona hii ni odds 1.30. Umeona odds 1.30 imezidi 40, lakini sasa ni 0.30. Kwa odds 1.30 siwezi kuweka mechi hiyo hiyo. Inalazimika nifanyeje? Niongezee. Ndo tunaenda kuongezea mechi ya Sunderland pamoja na Man City. Na hizi zote zinashuku zinaweza kutoa magoli mpaka mechi ya Liverpool na Leeds, Brentford na Tottenham zinaweza zikatoa zote magoli, lakini utakuta mimi labda nimeenda kuchagua mechi hii, kumbe mechi niliyochagua ambayo nimeona kwamba ina uwezekano mkubwa kutoa ndio isitoe. Lakini hapa tumepata kwa uchambuzi kwamba mechi ya Crystal Palace na Fulham inatoa goli 2. Na kule kwenye zile site kuna siku wanaweka mechi nyingi. Hebu twende kuangalia mechi nyingine, sijui tukaangalia, sijui tuachie hapa hapa. Ila nadhani kwa sababu nimekuonyesha unaweza kaangalia. Kwa hiyo mechi zikiwa nyingi, leo ni mechi chache, zipo sana sana zipo za Uingereza. Mimi mechi za Uingereza sioni. Lakini pia kuna hizi mechi ya Ligi 1, Championship kule hatujaenda kuangalia. Nadhani hapa zipo hizo mechi ambazo ngoja tuangalie mechi ya Birmingham na Watford. Umeone? Hapa nadhani mechi zipo Birmingham na Watford. Hii mechi pia inaweza ikatoa. Ngoja tukaangalie kule. Hii hapa nimeona inatoa. Twende tukaangalie kule Birmingham na Watford iko vipi? Umeona Birmingham na Watford. Birmingham na Watford prediction today. Birmingham na Watford, okay? Yaani kwa hiyo unatakiwa kuinakili hivyo Birmingham na Watford. Birmingham hii hapa. Haina magoli. Kwa hiyo kule tunaweza tukaachana nayo. Imetukataa. Kule sisi tumejilizisha, yani inabidi sasa ifanane. Huyu Akubali na wewe pia ukienda kule ukubali, na ndio maana yake. Kwa hiyo hizo mechi hata kama zitafikia wakati zisitoe, lakini kwa kiasi fulani. Kuna mechi hii hapa Leyton, hii over 2 inatoa hii. Over 2 inatoa. Oh, lakini pia kuna mechi fulani wanafungana fungana sana, notice pana Barnet pana Donish. Okay, mechi nyingine ni hii Donish. Hii nadhani kule statistics zake itakuwa ni watu wanafungana sana hii Donish, ila hii inatoa pia. Kwa hiyo note nani nilimuona pale akasema wanatoa Leyton, hii Leyton. Hii hapa Leyton, tutafute Leyton. Huyu hapa Leyton. Haya, tutaenda kuangalia. Hii ni flash score. Kama unatumia sofa score utajua mwenyewe. Leyton, Leyton, Leyton. Hii inatoa. Inatoa kwa sababu nimeona hapa 1-0, 2-0, 2-0 ni matukio machache sana walivyokutana. Lakini pia nimeangalia huyu Exeter alimfunga Wimbledon goli 1-0. Luton, Leyton. Hapa nasema hivi kwa sababu huyu kafungwa goli nyingi sana Leyton. Kwa hiyo mechi hii kidogo sijaweka asilimia kubwa ya kufungwa goli nyingi. Unajua timu ikifungwa goli nyingi mechi inayofuata inazuia na mashaka. Kwa hiyo kuna mechi nyingine tumeangalia. Hivi ndivyo wanavyochambua jamani. Ngoja tuangalie Wycombe na Cardiff. Mechi nyingine Wycombe na Cardiff. Ngoja tukaangalie kule Wycombe na Cardiff imekuwaje. Wycombe na Cardiff. Leo mechi zimejaa za England. Tatu hii. Hii sasa inaweza ikatoa. Hii inaweza ikatoa Wycombe hii. Nadhani kumbe hata hapa hapa umeweka tu uchambuzi. Kwa hiyo ngoja tukatengeneze mkeka, sawa. Umeona odds yake hii? Odds ya uwekezaji kabisa. Hii si unakumbuka ni kombe 1.30. Ah, hiyo odds nimeitamani. Hii mechi, yani unaweza tu kuweka hii moja tu tabu ukatulia. Yani usilete mambo mengi kama unapata odds mbili. Hii. Ah, odds mbili ni hizo hapo hizo. Na mechi ya Crystal Palace na Fulham. Nimeweka magoli mawili, Wycombe na Cardiff. Nimeweka magoli mawili, Manchester City nimeomba magoli matatu. Ila nimeweka magoli mawili. Hii maana yake ni nini? Zikipatikana goli mbili, bwana wanaturudishia hela yetu. Hela ya mkeka huu ya mechi. Kama mkeka utakuwa umewini, alafu hii mechi kaisha tu goli mbili, ina maana faida ya hapa ambayo ni odds moja, moja pointi itakuwa hii 1.50 60. Kwa hiyo kama umeweka laki utapata 60,000 faida. Umenielewa? Sijui faida yake ya hizi mechi hizi. Endapo kama hii itarudishiwa ile, ina maana mkeka uchaniki. Zikitoa goli mbili kama goli mbili mechi ya Man City. Zikitoa goli tatu ina maana tunapata hela yetu yote. Sijui nimeeleweka? Yaani zikipatikana goli mbili tunapata tu hela ya hizi mechi mbili za huku juu huku. Tunapata hela yake, sio tunapata hasara hela yake. Kwa hiyo hii tunajilinda zaidi. Kama Kigoma, maana tunaweza tukaweka over 2.5, sawa. Mwisho wa siku goli zikaisha mbili. Kwa hiyo zikiisha mbili ina maana mkeka umechanika moja kwa moja. Ila ukiomba over 2.9 ndio maana hata odi yake umeweka 1.20. Ila ukiweka over 2 kama over 2 zikitoa goli mbili ina maana unarudishiwa pesa yako. Sasa hii ndio raha ya kutumia kampuni kama inayotumia mimi. Hii natumia Paripesa. Kama unataka utumie kampuni hii, ingia Google, andika Paripesa. Ukiandika Paripesa, fungua akaunti yako kwa kuweka promo code Rama 50. Rama 50 ni LAMA 50. Utapokea bonus hadi 130% utapoweka pesa kwa mara ya kwanza, utapofanya deposit. Kwa hiyo kama utaweka 300,000 utapata 300,000 nyingine ambayo ni 390,000. Hiyo ni bonus, hiyo ni lili. Sasa tumeeleweka hapo. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kama hivi nikituma hivi kodi unaweza tukakopi. Kama utajiunga na group la WhatsApp, link ipo chini ya video hapo, group la WhatsApp.
Link ipo chini ya video. Kwa hiyo ukishajiunga ina maana kwenye hilo group na kutumia kodi kama hivi hapa, na kutumia mechi na kodi yake labda 24 CGS, 24 CGS. Kwa hiyo una copy tu hizo kodi una paste kwenye Paripesa, mwisho siku una stake mkeka wako, maisha yanaendelea. Nadhani tumeelewana hapo. Kwa hiyo ukiangalia vizuri kwenye hii video chini hapo, ukipekua pekua kwenye maelezo alipoandika hizi nilipoweka maneno hapo chini, ukigusa utaona link. Hakikisha pia una subscribe katika chaneli yetu kuendelea kupata update nyingi ambazo tutakuwa tunatoa katika chaneli hii. Asanteni sana.